Tumia dakika hizi chache kumwomba Mungu maombi ya hekima. Hekima ni uwezo wa kujua tofauti. Ukiwa na hekima unaweza kutofautisha mambo. Utajua ni jambo gani ufanye kwa wakati gani. Utajua kujizuia na kujikontrol. Utaweza kujiongoza mwenyewe na kuongoza watu wengine. Utauzuia ulimi wako usiseme kila jambo. Utajizuia kwenye jambo ambalo halina ulazima wa kulisema. Tunahitaji kumwomba Mungu hekima. Hekima ni muhimu. Hekima ndio inafanya kuwe kuna amani katika ndoa. Hekima ndio inafanya mambo yaende vizuri kwenye kila eneo. Unahitaji hekima. Hekima ni maombi muhimu. Hekima ni kitu muhimu sana kuwa nacho. Wakati mwingine unaweza kukiona ni kitu cha kawaida, lakini mtu mwenye hekima ni mtu anayefuatwa na kutafutwa. Hekima yako inaweza kukufanya ukafanikiwa sana kwenye mambo yako yote. Hekima inatafutwa. Maneno yenye hekima ni dawa. Maneno yenye hekima ni uponyaji kwa watu. Tunahitaji hekima. Tunahitaji kumwomba Mungu atupatie hekima. Hekima mazungumzo, hekima maamuzi, hekima kujikontrol wenyewe na kusaidia jamii iliyotuzunguka. Ndoa inahitaji hekima, kazi inahitaji hekima, kila jambo unalofanya kila siku linahitaji hekima. Unahitaji kupata mke mwema, utatafuta mwanamke mwenye hekima. Unahitaji kuolewa, utahitaji kupata mume mwenye hekima. Hekima ndio inafanya mambo yaende vizuri kwenye familia zetu. Mtoto mwenye hekima ndiye anayependeza familia. Kwenye mambo yote ya kila siku, hekima ni jambo muhimu. Na ndio maana maandiko matakatifu yanasema kwenye kile kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 5, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, naombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Mungu ndiye anayetoa hekima. Tunapoona tumepungukiwa na hekima, tunashindwa kujizuia na kujidhibiti, basi tunahitaji kumwomba Mungu aweze kutupatia hekima. Hekima ya Mungu ni zaidi ya utaratibu wa kibinadamu, ni zaidi ya majibu ambayo umepewa na madaktari, ni zaidi ya fahamu ambazo wataalamu wa mambo wamesema. Hekima ya Mungu ni uponyaji. Unaweza kusikia maneno mengi ya watu walioinuliwa na wanasayansi, lakini ni zaidi ya hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu iko juu sana. Tukimwomba Mungu hekima, unaweza ukajikuta unaweza kuvuka kwenye mambo ambayo mwanzo ulitumia nguvu kubwa kushinda, mwanzo ulitumia nguvu kubwa kuvuka hapo. Kitabu cha Mithali ile sura ya 2 mstari wa 6 anasema, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Ukiwa na hekima utajua ni wakati gani ufanye biashara fulani. Ukiwa na hekima utajua ni wakati gani ufanye kitu fulani. Utajua ni namna gani ya kuweza kupambana na huyo adui anayekufuata kila siku. Hiyo vita ambayo imeinuka mbele yako. Wakati mwingine unasikia ndani ya moyo wako kuumia, unasikia maumivu, wakati mwingine unarudisha maneno kwa maneno. Hekima ya Mungu itakupa utulivu. Hekima ya Mungu itakupa nini useme, nini usiseme. Itakupa kujizuia, itakupa kuchukuliana na mambo. Kuna mtu unanisikia, unateswa na maumivu ambayo ulihitaji kuwa na hekima tu ili uweze kushinda vita hiyo. Ninakuombea Mungu leo akupatie hekima. Hekima ya Mungu iwe juu yako kwa jina la Yesu. Ukiwa na hekima, ufahamu wako utafunguka. Kuna baadhi ya mambo ni ufahamu tu. Ukiwa huru utajikuta unaweza kufanya mambo fulani kwa nguvu. Wakati mwingine unaweza kukuta umevamiwa na roho ya giza, inakufanya ufanye maamuzi yasiyofaa, unakuja kujutia mbele. Lakini nakuombea leo Mungu akupatie hekima, usijutie kwenye jambo lolote, ukafanye maamuzi kulingana na Mungu anavyokuongoza. Zaburi ya 119 mstari wa 34 anasema kwamba unipatie ufahamu nami nitaishika sheria yako. Anasema naam, nitaifuata kwa moyo wangu wote. Ili umpende Mungu na umpendeze Mungu, unahitaji kuwa na hekima, unahitaji kuwa na ufahamu. Neno la Mungu linatuongoza kutupatia hekima na ufahamu. Ni maombi yangu mbele za Mungu aamshe kiu ya kusoma neno lake, aamshe kiu ya ibada na maombi, ili uweze kushinda kwenye kila vita, uweze kushinda kwenye kila mapito. Na zaidi ya hayo, Mungu akupe neema kuongoza, Mungu akupe neema kuwasaidia watu wengine, Mungu akupe neema ya kufika mbali katika jina la Yesu. Weka mkono wako kifuani sasa. Sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninaomba unipatie hekima. Nimekuja mbele zako, ninaomba hekima. Niondolee uchungu ndani ya moyo wangu. Niondolee maumivu ndani ya moyo wangu. Niondolee uzito ndani ya moyo wangu. Ninakataa kuongozwa na fahamu zangu. Nahitaji kuongozwa na hekima yako. Nahitaji kuongozwa na nguvu yako. Maana imeandikwa, nisitegemee akili zangu mwenyewe. Ninaomba leo moyo wangu, nafsi yangu, fikra zangu zikutegemee wewe, zikutumaini wewe, katika jina la Yesu. Ninakemea kila nguvu ya giza, kila hekima ya shetani iliyokuwa inaniongoza, ninaikataa kwa jina la Yesu.
Ninapokea hekima yako leo katika jina la Yesu. Bwana Mungu, ninaomba kwa ajili ya mtu huyu ambaye ameinua imani yake na kuungana nami katika maombi ya hekima. Tunaomba Suleimani aliomba hekima, tunaona aliomba hekima na baada hapo akapokea vyote. Akapokea utajiri, akapokea kila kitu ambacho katika hali ya kawaida angeomba kile kitu angepata kimoja. Hekima inatupatia zaidi ya vile tulivyoomba. Hekima inatupatia tumuombe nini Mungu. Hekima inatupa mwongozo. Hekima inatupa kujizuia. Hekima inatupa ufahamu. Mungu, ninaomba mpatie hekima mtu huyu aweze kufahamu mambo ambayo yako sirini, aweze kuelewa maadui wanaopigana naye na namna ya kuweza kuwashinda. Mungu, ninaachilia roho ya hekima. Naachilia roho ya hekima kuanzia sasa. Naachilia roho ya hekima kuanzia sasa. Pokea roho ya hekima. Pokea roho ya hekima. Pokea roho ya hekima. Pokea roho ya hekima. Na kuombea hapo ulipo. Na kuombea hapo ulipo. Pokea roho ya hekima. Pokea roho ya hekima. Naona nguvu ya Mungu inashuka juu yako katika jina la Yesu. Kama kulikuwa kuna roho ya hasira imekukamata, na ikemee hiyo roho ya hasira, ikuachie kwa jina la Yesu. Ikuachie kwa jina la Yesu. Pokea hekima, pokea hekima, pokea hekima, pokea hekima. Ukawe ni mtu mwenye hekima. Unajua Biblia inasema kwamba mtu mwenye hekima ndo anayesifiwa, mtu mwenye hekima ndo anayekubaliwa. Unahitaji hekima tu ili uweze kupata kibali. Unahitaji hekima tu ili uwe tofauti na mtu mwingine. Maana wengi wanafanya hivyo vitu kwa njia hiyo. Wengi wana muonekano mzuri lakini wamekosa hekima. Wengi wanavutia lakini hawana hekima. Wengi wana ndoa lakini hekima kwenye ndoa ikipotea, hakuna ndoa inaweza kawa na furaha. Hekima inaweza kutufanyia mambo ambayo tulikuwa hatuwezi, mambo ambayo kwa mionekano yetu, kwa nguvu zetu na utajiri wetu singeweza. Fedha sio utajiri, fedha sio hekima. Unahitaji hekima. Hekima ni zaidi ya mapesa, ni zaidi ya vitu vizuri ambavyo ungepewa. Omba kwa Mungu akupatie hekima. Maana imeandikwa, mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe hekima. Neno la Mungu linajua kwamba kuna watu wamepungukiwa na hekima, na kuombea, pokea hekima. Roho ya kiburi toka, roho ya kujisahau ondoka. Wengine mna kiburi cha uzima, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Na achilia ufungulivu. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Na kuombea Mungu akupatie ufahamu. Pokea ufahamu, pokea ufahamu, pokea ufahamu, pokea ufahamu, pokea ufahamu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu nakuombea Mungu akusaidie, Mungu akutetee, Mungu akutetee, Mungu akutetee, Mungu akutetee kwa jina la Yesu. Pokea hekima, pokea hekima, pokea hekima, pokea hekima. Na kuombea kuanzia sasa, pokea hekima. Kila uzito wa moyo toka, toka roho ya kujisahau, toeka roho ya kiburi, toeka roho ya giza ya hasira, toeka roho ya uchungu kwa jina la Yesu. Nataka ingie roho ya hekima, hekima itokao kwa Mungu, hekima itokao kwa Mungu ikuongoze mahali pote, ikupe kushinda, ikupe kuvumilia, ikupe kuvuka, ikupe kuwezeshwa katika jina la Yesu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa pili, naanzia mstari wa kwanza, katika maombi anasema kwamba basi litatoka chipukizi katika shina la Yese na tawi litakaloweza kuinuka ambao mizizi yake itazaa matunda. Anasema kwamba na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu. Na kuombea, pokea roho ya hekima na ufahamu, pokea roho ya hekima na ufahamu, roho ya sheria na uweza, pokea hiyo roho kwa jina la Yesu. Roho ya maarifa, pokea kwa jina la Yesu. Pokea maarifa na kumcha Bwana katika jina la Yesu. Mungu akupe ufahamu, Mungu akuondolee giza, toeka pepo la giza, pokea roho ya hekima, pokea roho ya hekima. Ninakufungua kuanzia sasa. Ewe nguvu ya giza unayezuia hekima, toeka, toeka pepo la uzito, toeka pepo la uzito, uzito wa kusoma neno, kujua hekima ya Mungu, kujua mashauri ya Mungu, na kufungua kuanzia sasa. Neema Bwana ishuke juu yako. Hiyo nguvu inashuka, hiyo nguvu inashuka, ipokee hiyo nguvu. Pokea roho ya hekima, pokea roho ya hekima. Anaingia ndani yako, anaingia na Roho Mtakatifu ambaye ndiye kanisa, ambaye ndiye ibada. Pokea roho ya Mungu, pokea roho ya Mungu, pokea roho ya Mungu, pokea roho ya Mungu, pokea roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya kumcha Bwana, roho ya ibada. Pokea sasa, pokea sasa, na kuzamisha kwenye neno, na kuzamisha kwenye wingu la kiroho, na kuzamisha kwenye uwepo wa Mungu. Nguvu ya Mungu ikushukie, uwepo wa Mungu ikushukie, nguvu ya maombi ikushukie. Mungu akuondolee uzito, akuondolee mawazo mabaya, kukata tamaa. Toeka, toeka kuanzia sasa. Pokea chipukizi, pokea nguvu. Chipukizi lichipuke ndani yako. Nachipusha uwepo wa Mungu, nachepusha nguvu za Mungu, nachipusha ibada. Pokea ibada hiyo, pokea uwepo huo, pokea nguvu hiyo. Mungu akupe ujasiri katikati ya magumu unayopitia. Mungu akupe moyo wa kuzuia, wa kujizuia, moyo wa kukubali hata kama kuna mambo magumu unapitia. Pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu ya kusonga mbele. Hakuna kukata tamaa, hakuna kuishia hapo, tunasonga mbele. Mungu akupe hekima zaidi, Mungu akupe ufahamu zaidi, Mungu akufungue. Pokea ufungulivu kwa jina la Yesu. Nguvu za giza na mishale ile mwovu shetani naikemea. Mungu akupe maarifa ya maombi, maarifa ya biashara, ufahamu wa kazi yako, akakufanya tofauti na watu wengine.
Utofauti wako ni kwa sababu ya hekima yako. Nimekuombea kwa jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye nimeomba nawe maombi haya. Yarudie rudie maombi haya, ni maombi yenye nguvu sana. Wakati natoa ujumbe huu, mimi mwenyewe nasikia kuguswa, nasikia msisimuko ambao sio wa kawaida. Naona Roho Mtakatifu yuko kazini, anatuhudumia. Endelea kujiunga na kujiambatanisha na maombi haya. Utaenda kuona ufungulivu usiokuwa kawaida wa kimungu ukiwa juu yako katika jina la Yesu. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwa kusindikiza maombi haya. Ikumbuke kwamba ni sadaka yako ya hiari. Karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka iliyoishia 91 au iliyoishia 79. Nina hakika Mungu atakuhudumia na kukufungua sawa na haja ya moyo wako. Mungu akubariki. Hekima ni jambo muhimu. Unaweza ukaendelea kunifuatilia zaidi kwa mitandao ya kijamii kwa kuandika Maombi ni Dawa au andika Maombi Tiba. Usiache kusubscribe ikiwa umebarikiwa na huduma hii ili uende kupokea vipindi vya kiroho. Nahudumia watu wengi kwa njia ya inbox. Huenda nisikutumie maombi kwa wakati, lakini unaweza kaingia kwenye YouTube ukayapata kwa wakati, au TikTok kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Mungu wa mbinguni akubariki, akutende mema. Naitwa Mwombezi Pastor.